Kuhifadhi heshima ya kiongozi wa nchi kuna faida nyingi ambazo zimebainishwa katika sheria ya Uislamu, lakini katika hizo anna dhalika ta'atullahi wa rasulih, kufanya hivyo ni kumtii Allah tabaraka wa taala, ni kutekeleza maagizo ya Allah tabaraka wa taala, kadhalika na maagizo ya mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuhifadhi heshima za viongozi na kuzilinda nafasi zao na kuacha kuwavunjia heshima watawala, min al-umuri allati amara Allahu biha wa rasuluhu, ni katika mambo ambayo Allah tabaraka wa taala ameamrisha, kadhalika na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, ili kuweza kupatikana utulivu na amani katika nchi. Akasema Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, atiu Allah wa atiu rasula, mtiini Allah na mumtii mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wa ulil amri minkum, na muwatii na kuwaheshimu watawala wenu, muwaheshimu na kuwatii viongozi wenu wakuu katika nchi. Wa a'dhamu ta'atin liwaliyi al-amri, na utiifu uliokuwa mkubwa kwa mtawala, utiifu wa mwananchi kwa rais wake uliokuwa mkubwa, hifdhu irdhihi, ni kuhifadhi heshima yake. Huu ndio utiifu uliokuwa mkubwa wa mwananchi kwa kiongozi wake, kuhakikisha anahifadhi heshima yake, kuhakikisha anailinda heshima ya mtawala. Huu ndio utiifu uliokuwa mkubwa kwa mwananchi.